Tafadhali. Ya, naomba wageni waalikwa, mabibi na bwana, sasa tusimame tumpokee mgeni rasmi Afande Kamishna Jenerali. Afande, karibu sana. Tupige makofi tafadhali, asante. Naam, tumsindikize kwa makofi.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Asante, asante sana, asante Bwana Mkote Ngoma, wageni waalikwa, sasa naomba tukae. Afande mgeni rasmi, Kamishna Jenerali wa Magereza, Afande Mzee Ramadhani Nyamka, karibu katika sherehe hii ya leo ya kukaribisha, ya kufunga mwaka wa 2023 na kukaribisha mwaka mpya 2024. Lakini naomba uniruhusu niwakaribishe viongozi wa dini walioandaliwa ili kuweza kuikabidhi tafrija hii mikononi mwa Mungu.
Asalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, sisi waja wako tuliokusanyika katika viwanja hivi tunakushukuru kwa kutimiza neema zako juu yetu. Umetuwezesha kuishi kwa furaha mwaka 2023 ili kila mmoja wetu ulimfikisha katika malengo yake. Tunakushukuru kwa kuwa umetuweka hai. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia afya. Hatimaye tumeuona tena mwaka wa 2024. Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana kwa kuwa umetusimamia katika majukumu yetu na tumetekeleza wajibu wetu katika mwaka 2023. Ya Rabbi, tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa kheri na ukarimu wako na utukufu wako, mwaka huu wa 2024 utujalie afya njema, utujalie hekima, utujalie busara na utujalie maarifa ili tukatekeleze yale yote tuliyoyawekea malengo yetu. Mwenyezi Mungu, kwa baraka na ukarimu wako wa siku hii ya leo tunakushukuru. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amen.
Asante, asante, tupigie makofi shehe wetu. Asante sana, asante sana. DJ, asante, asante DJ. Ya, asante sana. Sasa naomba nimkaribishe Staff Sergeant Lucian Mbilinyi kwa sala tafadhali. Naomba uharakishe. Ya.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Katika vitu vyote mwaka umepita. Mungu anapokupa nafasi ya kukupa mwaka mwingine, si kwamba amefurahishwa na maisha yako au na maisha yangu, ila amekupa nafasi nyingine ya kumcha yeye na kumkumbuka. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za hatari utakaposema siwezi kunyanyuka wala kumcha Mungu. Mungu anapokupa uhai, jua una deni kwake. Usiipende dunia wala mambo yaliyopo dunia. Tuombe. E Mungu Mwenyezi uliyemuumba mbingu na nchi, wewe ndio peke yako unayetujua kuliko tunavyojijua sisi. Tazama, umetuvusha katika mwaka 2023 na huu ni mwaka 2024. Ombi langu kwako Mungu wetu uliye mzuri unayetupenda, ninaomba kila askari akajue majukumu yake na zaidi ya yote wakawe na hofu yako. Kwa mamlaka ulionipatia Mfalme, sisi ni watumishi wako. E Mungu, mabaya yasilikute jeshi la magereza, mabaya yasimkute CGP wetu na wote walio chini yake. Askari yoyote ambaye alikuwa amekusudiwa kupatwa na mabaya, Mungu nakusihi kwa upendo wako uendelee kutulinda. Sio kwamba ni wema sana, ukiangalia maisha yetu hayakupendezi, lakini naomba rehema zako na huruma yako itufunike sisi. E Mungu wa mbinguni, tusaidie katika mwaka 2024, kila mmoja ayajue majukumu yako, na zaidi ya yote kila mmoja atamani kukucha wewe. Tazama mbele yetu Mungu wa mbinguni kuna vinywaji. E Mungu, katika tafrija hii, kama kuna mtu unaona mbele yake akiendelea kunywa pombe na kutumia vileo vikali, maisha yake yatakuwa hatarini, Naomba Mungu wa mbinguni, huyo mtu, Mungu wa mbinguni, muepushe na hiyo roho, msaidie asiendelee na kuitamani pombe kwa sababu itamwangamiza. Lakini Mungu unatupenda, endelea kusimama na sisi katika jina la Yesu Kristo, amen.
Haya, makofi mengi mengi kwake. Asante sana baba mchungaji. Asante sana baba mchungaji kwa kweli. Kuna maneno hapo nimeyaelewa. Baba mchungaji, kuna maneno nimeyaelewa. Asante sana. Sio tuliosoma Cuba tumeshaelewa. Na bahati nzuri ni angalizo. Asante sana.
Sikufikiria hata siku moja kwamba miongoni mwetu tuna wachungaji tena wabobezi. Hongera sana Mchungaji Mbilinyi. Waalikwa wote, wana Mkote Ngoma, mabibi na mabwana, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uzima na afya njema na kuweza kukutana jioni hii ya leo katika hafla hii ya kuuaga mwaka wa 2023 na kukaribisha mwaka wa 2024. Kuna wenzetu tuliokuwa nao tulipoanza mwaka 2023, lakini leo hii kwa sisi tuko hapa katika kuuaga mwaka huo na kukaribisha mwaka 2024 hatunao. Sisi tuliobahatika kuingia mwaka wa 2024 si kwa ujanja wetu, si kwa maarifa yetu, isipokuwa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ndo ametuwezesha kuingia katika mwaka huu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hali. Hivyo nitaomba tusimame kwa dakika moja kwa ajili ya kuwakumbuka wale wenzetu ambao tulianza nao mwaka lakini leo hii hatunao. Naomba tukae. Nimepewa fursa hii kuweza kuzungumza, lakini tarehe 30 mwezi Disemba 2023 nilipata fursa ya kuzungumza na watumishi wa Jeshi la Magereza mkoani Mbeya, ambapo kulikuwepo watumishi kutoka ofisi ya mkuu wa magereza wa mkoa, chuo Ruanda Mbeya, gereza Ruanda, magereza ya jirani mkoani Mbeya na wakuu wa magereza kutoka mikoa ya nyanda za juu kusini, pamoja na mkuu wa chuo Kiwira na chuo Ruanda. Nilitoa salamu ambazo ndani yake ilikuwa kama ni tathmini ya utendaji au utekelezaji wa majukumu yetu kwa mwaka 2023, mafanikio na changamoto na matarajio yangu kwa mwaka 2024. Na hotuba ile imeshapelekwa mikoani, imepelekwa vituoni kwa ajili ya utekelezaji wa yale ambayo nimeagiza. Sasa sitarajii jioni hii kurudia yale ambayo tayari nimeshayazungumza. Kama mikoani ameshapata, na hakika hata makao makuu mmeyapata yale ambayo niliyazungumza. Kwa hiyo nikasisitiza moja au mawili kwamba mtekeleze wajibu wenu katika familia kikamilifu, ili akina Skola nao wapate unafuu. Ili dawati la jinsia linapata tabu kweli kweli, kila kukicha malalamiko, manunguniko. Hebu wasaidieni hao watu.
Tunapouaga mwaka 2023 ni lazima kufanya tathmini. Wewe mwenyewe kwanza na nafsi yako jitathmini. Ulifanikiwaje mwaka 2023? Nini kilikukwamisha au ulikwama wapi? Alafu wazimie 2024 zile changamoto kuzifanyia kazi, malengo ambayo yakutimia yatimie. Lakini kwa kuwa hufanyi kazi peke yako, una wenzako, natakiwa mfanye kazi kama timu. Sasa fanya kazi kama timu, kuna kanuni zake. Lazima kuwepo na ushirikiano, mshikamano, kupendana miongoni mwenu, kuoneana huruma kama familia moja. Hapo mtafanikiwa. Kinyume chake, kama mtaendekeza majungu, fitna, hasad, kuombeana mabaya kila kukicha, itakuwa kila mwaka ukifika mwishoni unafanya tathmini, una ulichofanikiwa, na utakuwa binadamu wa ajabu kweli kweli. Maana binadamu anayejitambua mwenye akili timamu lazima awe na malengo, awe na matarajio. Sasa kama malengo yako kwenda mbele, alafu kila mwaka uko pale pale, ukijitathmini unakuta wewe ndio mtu wa majungu, wewe ndio mtu wa fitna, na unashindwa kujibadilisha, utakuwa mtu wa ajabu. Kwa hiyo nakuombeni sana katika kufanya kazi kama timu, mzingatie nilowaambia, lakini zaidi ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Maana utapanga la kwako, lakini Mwenyezi Mungu akipanga lake ndo linakuwa. Sasa muombe Mwenyezi Mungu akujalie unaolipanga aliridhie, utaona mafanikio, utaona matokeo yake. Baada ya kusema hayo machache, niwatakie mwaka mpya mwema wenye baraka, fanaka na mafanikio tele wa 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, asante sana, makofi mengi tena kwa afande wetu.
Tabia zako zimeshakukwaza, mke na watoto wamekimbia. Tulikukanya, chunga heshima yako, mke na watoto wako nyumbani ndiyo hazina ya maisha yako. Amigo, amigo. Wakati tunakupa ushauri, uliona sisi watu fitina, twaingilia mambo yako ya ndani, na kwamba tukwache kama ulivyo, sababu wewe bingwa wa maisha. Amigo, amigo. Thamani ya mke ni mavazi, kula vizuri, kulala vizuri, ndiyo siri ya kudumisha ndoa, mtaishi kwa raha. Amigo, watoto wako wapeleke shule kwa manufaa yao ya baadaye. Elimu ndiyo zawadi. Wetu mama watafurahi, najua kama utabaki yatasema mengi, niaba wetu mama watafurahi. Ninakwenda safari, safari yenyewe ya masafa marefu, najua kama utabaki yatasema mengi, niaba wetu mama watafurahi. Najua kama utabaki yatasema mengi, niaba wetu mama watafurahi.
Sikiliza mziki mkubwa sana kutoka Magereza Jazz. Kote ngoma wanakubali yaishe.
Safari sio kifo.
Okay,
Habari za jioni. Afande Mkuu wa Jeshi, awali ya yote niungane na waliotangulia kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima na afya na hatimaye tumeweza kuona mwaka huu mpya 2024. Lakini la pili, Afande Mkuu wa Jeshi, nikushukuru kwa dhati wewe binafsi kwa kuridhia kufanyika kwa hafla hii. Afande, miaka ya nyuma, nikikumbuka nyuma kidogo, tulikuwa na utamaduni wa kuwa na shughuli kama hizi mara kadhaa, lakini hususan tunapokuwa tunaaga mwaka na kukaribisha mwaka mpya. Lakini kwa sababu fulani fulani hapa katikati hatukuweza kufanya shughuli hizo. Lakini afande CGP, safari hii ulitoa maelekezo tuandae hafla hii. Kwa kweli tunakushukuru sana kwa maamuzi hayo na hatimaye imeweza kuandaliwa na kufanyika siku hii ya leo. Asante sana Afande CGP. Mkuu wa Jeshi, hafla hizi zina faida nyingi. La kwanza, tunapata wasaa wa kujumuika kwa pamoja nje ya maeneo yetu ya kazi, kwa maana ya ofisini, kuweza kubadilishana mawili matatu. Lakini kubwa zaidi, hafla hizi huwa zinaleta umoja, ushirikiano, mshikamano na mwisho wa siku ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ambayo tumekabidhiwa. Lakini hafla ya leo, Afande CGP, ni hafla ya kuaga mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024 ambao kwa kudra za Mwenyezi Mungu tumeweza kuufikia, na leo ni siku ya 5 ya mwaka. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, tunatumia pia fursa hii kuweza kutafakari yale yote ambayo tumeyafanya ndani ya kipindi cha mwaka mzima ndani ya utumishi wa umma, lakini pia yale kijamii. Lakini kubwa zaidi kuangalia mwelekeo kwa mwaka mpya 2024 na zaidi kuona namna gani tutatekeleza maelekezo ambayo uliyatoa katika baraza ambalo lilifanya mkoani Mbeya kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ambayo tumekabidhiwa. Na Afande Mkuu wa Jeshi, kama ambavyo iliongelewa pale Mbeya, tunakuhakikishia ya maelekezo yako tumeyapokea na tutatekeleza kwa kadri tutakavyoweza kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba jeshi linafanya vizuri katika utekelezaji wa majukumu yake kwa maslahi ya jeshi, maslahi ya taifa, lakini pia maslahi ya Watanzania. Ya leo. Asante sana Afande CGP.
Shemeji taratibu. Aha. Twende sasa. Shemeji taratibu. Ai, ai. Nyenyuka, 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 nyenyuka. Sebene, sebene, sebene. Nyenyuka. Ai! Shemeji taratibu.
Wale moto moto.
Shemeji taratibu.
Twende wote.
Hii ni miziki ina utaratibu.
Mwaka mpya oye! Afande Nyamka safi.
Safi sana, Nyamka mitano tena.
Tunataka Tumupe maua yake afande.
Afande Katungu. Oye.
Ndio, twende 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 twende. Achia kiti, achia kiti wewe, twende sasa. Sebene. Sebene. Wazee wa kazi, wazee wa makurutu, twende sasa. Twende wewe. Shika na tishu, shika na tishu kama una kitambaa. Kama na tishu, twende sasa, twende kazi, twende kazi. Wewe sasa. Hey. Oh, sio mchezo. Nyamka mitano tena. Chukua tishu wewe, chukua tishu kama una kitambaa. Chukua kitambaa kama una tishu. Lazima kitambaa cheupe kionekane hewani.
Yaya sibo, yaya sibo, Toto sibo, toto sibo la
Ni usiku wa makao makuu.
Sheri sibo, sheri sibo la Mama sibo, mama sibo la Nainua mkono sheria bongo.
Chukua kitambaa kama una tishu.
Kamba cheupe shushu.
Bali haisha. Ngoma si mchezo.
Nainua mkono sheria bongo. Kamba cheupe shushu.
Achia kiti wewe.
Sibo, sibo la Yaya sibo, yaya sibo la Mama sibo, mama sibo la
Umekula, umekunywa, sasa ni muda wa burudani.
Sheri sibo, sheri sibo la Wena mi sibo la sheria bongo.
Twende sasa.
Shemeji taratibu. Wena mi sibo la sheria bongo. Wakufana kuzikana mamaga. Yaya sibo, toto sibo la Toto sibo, mama sibo la Ayo teni tisa tu. Moja za peke.
Ni mwaka mpya. Mwaka mpya.
Mwaka mpya oye.
Kama una kitambaa chukua tishu. Oye. We, tunakwenda. We. Tunakwenda. Chukua hata tishu kama una kitambaa cheupe. Sisi una kitambaa mkononi, chukua tishu. Wawili wawili. Usisikie uchovu. Wawili wawili wote mwaka mpya, achia kiti wewe, njoo burudika hapa mbele. Ni muda wetu wa burudani.
Chungulia, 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 chungulia. Ah, wakati wa kuchungulia.
Wapi mzee Ongoa?